Ushindi wa 1-0 1-0 tuachie wenzetu wote, ndio ushindi wao unaonaga mechi zote 1-1. Sisi tumezoea ile Simba ambayo akija mtu hapa kwa Mkapa unamtandika 4, unamtandika 5, unamtandika wote. Ina maana kwenye hii bado, ina maana hatuna wachezaji ambayo wanaweza kutupa ushindi ule ambao tunautaka sisi. Kwa sababu nyuma ukiangalia, mfano tulikuwa na Chama, tulikuwa na Miquissone wakati huo, lakini tunachohitaji Simba ifike mbali, lakini tulifikia hatua tuliwauza. Alafu kwenye kuuza sasa tukaenda kununua mafungu ya wachezaji ambayo wengine hawajaweza kuendelea na Simba. Kwa hiyo huko sisi hatutaki kuwepo. Tunatakiwa kusajili wachezaji wazuri na sio kwa mafungu. Hata ukiwa na wachezaji watano tu ambayo wanaweza kukupa kitu basi wanatufaa, lakini sio kwa wachezaji unaona wapo, lakini unamuona huyu wa kimataifa yupo alafu anakaa benchi. Unavomuona Gadiel Michael anakaa benchi na yeye anatoka huko wa kimataifa tunamsajili anakaa benchi, haitakiwi vile. Kwa hiyo tunapaza sauti lazima kwa viongozi wetu, tumekaa sana sisi kimya, waweze kuamka, kwa sababu sisi tunajua kabisa Mo wakati anasema kabisa anataka malengo yake anayasema ya Mo, basi ndo tunayataka yale. Lakini tunashangaa naye tajiri yuko mbali, tunaona kashaingia kwingine kwenye boksa wakati malengo yake huko hayajayatimiza. Kwa hiyo tunamuomba Mo Dewji aangalie hili. Aliamua kwamba Simba iende mbali, ishindane na Zamalek au Al Ahly. Kwa hiyo chonde chonde tunamuomba tuwekeze vizuri ili tuendelee huko, kwa sababu hivi tulivyo sio hivi. Simba leo wanakuja wadhamini wengi wengi, wanatia hela nyingi, ni kwa sababu kuiona Simba inafanya vizuri. Sasa ikiwa hivi tunakuwa uzuri wetu kufanya tunabahatisha, haiwi hivyo.
Mpo makundi na timu hii Champions League bila hata kupoteza mchezo wote. Udhaifu upo Bongo tu na huko kimataifa pia hali inaweza kuwa mbaya.
Umeuliza swali zuri. Unavyoiona kile kikosi chetu kilivyo, yaani tunacholalamika kikosi chetu kilivyo, kwanza juu hatuna mtu wa kusimama, hilo la kwanza.
Dejan mmeondoa.
Dejan ameondoka, hatuna mtu wa kusimama, hatujasajili mtu. Mwanzo ule tumetoka ule msimu ule uloisha, tulikuwa tuna shida za juu, watu wa juu, na tumekuja kweli hatukupata mtu wa juu wa kusimama, lakini tulikuwa tunatafuta tena kiungo ambayo anaweza kuwazima labda Muzamiru Yasini, Kanuti, kwa sababu unachoona kabisa, tunaona sasa hivi timu yetu katikati, unaona kabisa wanayofanya kazi, mashabiki wanafurahi ni Kanuti na Muzamiru. Sasa unakuja kwenye mechi tano, unadhania wanaweza kumudu mechi zote? Utashangaa mmoja atamisi aidha kwa injury au mwingine atamisi kwa kadi tatu za njano atamisi. Sasa unafikiria pale sasa anapomisi unamweka nani? Mfano tumeona mechi ya Azam. Mechi na Azam katikati tulikuwa hamna kitu, kuna wachezaji wamesifiwa sana kwa ajili ya Simba, katikati hatukuwa vizuri. Wameonekana kwamba wamepiga bol kubwa kutokana hatuna uimara katikati. Sasa sisi tunauomba uongozi wetu walifikirie hilo. Hii Simba sio Simba ya oya oya. Simba mpaka inafika hapa unaona wanajaza uwanja kila kitu, mashabiki wanahamasika, ni kwa sababu Simba inafanya vizuri na inacheza mpira mzuri.
Shida.
Goli 1-1 bado hamjaridhika nao mashabiki.
Ushindi wa goli 1-1 tunaangalia. Actually leo wachezaji wamecheza mpira, wamejituma, lakini kiukweli Simba tunayoitarajia iwe na Simba hiyo po haitakiwi kwa unacheza kama hii na Namungo unamfunga moja, unakuja unamfunga tatu, kwa sababu huku sisi wadogo, si kila siku tunasema msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana, kumchungulia unamchungulia mdogo, ukienda na mkubwa mwenzako huko ndo mnagombana. Lakini hawa wa hapa ni watoto tu. Simba hakuna timu inayoweza kushindana na Simba hapa. Ndio maana unaiona Simba leo kila hatua inaingia klabu bingwa. Sasa sie kule hatutaki ile kufika robo finali. Ndio maana kilio chetu kila siku sisi tunataka tuendelee mbele zaidi. Kwa hiyo Mo kama atasikia hili, basi ajitahidi aangalie, awaamshe viongozi wetu waliolala, asikae mbali na timu. Tunamuona kwenye mechi za kimataifa anakuja mara kwa mara kuangalia na ana mapenzi na timu yake, basi ajaribu kukaa na uongozi ambao uliokuwepo, waangalie kitu gani kinapaswa kuwa. Kama kutia hela, tutie hela ili tuwe na malengo yake alosema, tukashindane na Zamalek na Al Ahly.
Mzaramo, hili ni bahati mbaya au bahati nzuri? Simba imemtangaza kocha jana wa makipa. Simba haina mtu wa utimamu wa mwili.
Simba ina caretaker kwenye eneo la benchi la ufundi, namzungumza kocha mkuu. Haya yanatokea kwa bahati mbaya kwa Simba hii ama kuna sehemu Simba mmejikwaa chini ya Mo?
Hayo ndio sisi tuliokuwa tunakaa tunayaangalia ni kitu gani kinachotutafuna mpaka hayo tukashindwa, kwa sababu kuna vitu muhimu kabisa havipo. Tulishangaa hadi Dhirane ameondoka, ni kocha wa fitness mzuri, alikuwa na mapenzi mazuri kabisa, unamuona na wachezaji hawaumii, wanawafanyisha mazoezi vizuri, ina maana hakuna. Sasa ukiwaangalia wenzetu unawaona anao kocha wa fitness, ukiwaangalia kama wenzetu unamuona Bambucha anavofaa, anafurahi na nini.
Wenzako Yanga hao.
Nini, mimi sijui wenzetu tu wengine hamna vitu hivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi kama walilala basi naamini wataamka.
Mechi ya pili mnakuja na Costa hapa badala ya basi la Simba. Basi Simba liko wapi?
Inategemea hilo jambo liko huko kwa viongozi. Mimi sikai kambini, kama wanakuja na Costa. Simba hana basi moja, Simba ana mabasi mengi tu. Umeona, kama inakuja na Costa haina shida, labda.